AUDUSD tuianzie kwenye monthly. Unaona kabisa kwamba hapa soko limefika kwenye monthly zone yangu ambayo ili break, lakini huenda hii ikawa ni kwa sasa hivi ikawa sio real, yani ikawa ni fake break, fake breakout ikawa. Lakini ngoja sasa tuingie kwenye time frame ndogo tu check, kwa sababu hapa hii soko naona lilikuwa limeanza kufanya wick fill. Kwa hiyo huenda hii breakout iliyotokea hapa ya sasa hivi ni fake. Huenda soko likadai kwanza kurudi tena lirudi humu, alafu likilitest somewhere lije lishuke lije kufanya hii wick fill, iendelee kufanya wick fill kwa sababu haijaifill kabisa. Lakini pia sio lazima, inaweza ikageuka hapa likapanda likarudi hadi kwanza huku juu alafu likashuka. Vyovyote issue ni kusubiria tu, unaangalia tu setup gani imetokea, kwa sababu setup ndo zinatupa sisi mwangaza kwamba soko sasa hivi linafanya nini. Kwa hiyo hapa na pay attention kwa sababu soko liko kwenye monthly zone. Kwa hiyo ukiingia hata kwenye weekly utaanza kuona, umeona hii rejection hapa kwenye weekly, lakini candle ya weekly inaonyesha imeivunja hii nini hii monthly zone, lakini inaweza ikawa ni fake. Inaweza hii ikaja ukaja kuiangalia baada ya wiki moja imerudishwa iko huku. Haya, kwenye daily. Sasa ukiangalia kwenye daily AUDUSD unaona kabisa kwamba imeacha pini na yenyewe. Na pini kwenye zone maana yake ni rejection. Umeona? Kama soko likiwa lina push, yani kwa candle tu zinafunguka. Yani kama hili soko mimi nasema kwamba halina kwenye daily hakuna noises. Ila ukiingia kwenye time frame ndogo nyingine maana yake soko linazidi kujichambua. Umeona? Kwa hiyo hapa hivi pia hii nilisema AUDUSD nitaishia kwenye daily kutafuta confirmation. Umeona? Kwa sababu ya nini? Nime reduce noises. Kwa hiyo hapa naona kwamba kuna nini? Kuna pini imetokea kwa sababu soko likiwa lina push hivi, candles zina push tu hivi. Hamna noises, yani kwamba hakuna noises maana yake ukiingia kwenye time frame ndogo hapa utakutana na noises nyingi, maana yake structure ziko za soko imetengeneza structure tofauti tofauti. Lakini hapa tunaona kwamba kuna push imetokea. Candle hizi candle tu yani zinashuka zinashuka. Kwa hiyo pia confirmation inabidi uipate kwenye nini? Kwenye candle pia, umeona? Ambazo ziko zile candle ambazo zinakuonyesha kwamba hii soko lime reversal, engulfing. Mimi napenda kutumia engulfing na pin. Kwa hiyo hichi ni kiashiria kwamba mimi inanionyesha kwamba soko huenda likafanyaje, lika reverse. Lakini hapa kwenye hii candle, hii pin iliyojifunga, maana yake ukija ukizama kwenye time frame ndogo, soko ambako sasa linajichambua, maana yake utakutana na nini? Reversal pattern. Umeona? Hapo lazima utakutana na nini? Kuna reversal pattern. Kwa hiyo ukiingia kutafuta entry, kwa sababu hii ni confirmation. Kwa maana yake nitazama kwenye, nikishaona confirmation, okay, candle imejifunga sasa ya, nimepata candle ya confirmation, maana yake hii pin ndio imenipa confirmation kwamba hapa kuna something. Huenda soko likafanyaje, likageuka. Kwa hiyo unazama kwenye time frame ndogo, na kwenye time frame ndogo utakutana na nini? Utakutana na hizo reversal pattern. Umeona? Yaani utakutana kuna structure ambayo imejitengeneza. Kwa hiyo hapa au hata hapa hivi mfano ndo candle imejifunga hivi, maanake ukiingia, yani maanake hapa mimi natakiwa kutokana na hizi candle jinsi zilivyo, saikolojia ya candle hapa, maanake soko limefika kwenye zoni, imetokea pini, maanake hapo soko tu likifunguka unaweza ukabuy, sawa, unaweza ukabuy, lakini sheria ni kwamba stop loss inabidi ije iwe chini ya nini? Chini ya hii pin. Umeona? Kama ukibuy hapo kwenye, yani wewe urudi uingie kwenye time frame ndogo, yani maana mimi soko likifunguka tu immediately mtu unasema okay, mimi na buy. Kwa hiyo ukibuy hapo maana stop loss ije kukaa huku chini, lakini ili kupunguza risk, kupata entry za mapema, maana yake inabidi ndio tunaingia kwenye nini? Kwenye time frame ndogo, umeona? Ili stop loss iwe Iwe tight kidogo, umeona? Kwa sababu hapa soko hili likifunguka, hiyo candle mpya inaweza kufunguka hapa. Sio kama itaanza tu kupanda hivi ipande. Inaweza ikashuka ikarudi hadi huku kuja kutest hii zone mara ya pili, umeona? Hii zone iliyotengenezwa mpya hapa, maana hii ni low of the day ya Ijumaa. The lowest point ambayo soko ilifika ni hii hapa Ijumaa. Kwa hiyo huenda likifunguka hapa ikarudi ikaja kufanya confirmation hapa, then ndio ipande. Lakini ndio maana tunasema tunafanyaje? Ndio maana kwenye nani, ukiwa una trade tu hizi candle, maana yake kwamba kama hapo ukibuy, sema hii ni time frame kubwa, pips nyingi, lakini assume kwamba ndio uko kwenye 15 minutes, maana hapo ukibuy lazima stop loss utaiweka hapa chini, chini ya hiyo pin, ndio sheria inavyosema. Unaona? Hutakiwi kuiweka huko katikati, unaiweka chini yake stop loss. Kwa hiyo ndio yale yale. Kwa hiyo hata kama kwenye daily unataka kuingia hapa, maana ukibuy hakikisha, yani soko likifunguka sasa hivi ukibuy hakikisha stop loss yako inakuwa hapo chini. Umeona? Otherwise ndio unaingia kwenye time frame ndogo hizo, una nani? Unaangalia tena kwamba kitu gani wamekifanya. Umeona? Unatafuta end, ndio unaingia, unakuwa unapunguza ile nini? Unakuwa unapunguza ile risk yako, inakuwa sio kubwa sana, stop loss yako yani inakuwa tight. Kwa hiyo hapo nikizama kwenye H4 sasa, soko linaanza kujichambua. Maana time frame kubwa maana una reduce noises, time frame ndogo noises zinakuwa nyingi, yani maana soko linajichambua. Kwa kwenye H4 hapa ukiangalia tu hapa kwenye H4 maana yake walipush waka hii ilikuwa tarehe 1. Maana tarehe 1 soko ilikuwa ni Alhamisi itakuwa. Soko lilifika hapa. Umeona sasa saikolojia hapa ilivyovunja hii monthly zone, maana soko likafika hapa. Hii candle siku ika ime nani? Ikawa imeisha siku, ikaingia tarehe 2. Kwa hiyo maana yake ile Alhamisi the lowest point ambayo soko ilifika ni hapa, maana itengeneza ka level. Umeona? Alafu wakati siku mpya inaanza tarehe 2, maana yake wakapush chini, wakaanza kwa kupush chini, wakakutana na hii level ambayo itengenezwa mpya, wakasema a huko hauendi, waka reject, wakakataa. Buyer wakasema sisi huko hatuendi, wakanani wakapanda. Yani walishindwa I mean seller, kwa sababu hii candle ilifunguka hapa kwa sababu hii ilijifunga hapa kwenye body yake. Hii ilivyofunguka ikapush kwanza chini, buyer akasema a huko nyie hamuendi. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna buying pressure, ndio picture hapa. Wakaja wakarudi kidogo, kimpando tu kidogo hicho kwenye time frame ndogo 15 minutes utaona kimepush. Then wakaja wakafanyaje? Siku ile ile, maana yake wakaja wakaivunja ile level. Yani tafsiri hapa maana yake nini? Maana yake wakati siku imeanza hii tarehe 2 Ijumaa. Yes, tarehe 2 Ijumaa siku ilivyoanza, maana yake walianza kutengeneza high of the nini? Walianza kutengeneza high of the day. Umeona? Kwa sababu walivyokuwa wanashuka hapa wakawa rejected kwenye hii zone ambayo waliitengeneza, wakapanda. Kwa maana yake wameenda kuitafuta high of the day. Walivyoipata hapa ndo wakashuka. Umeona? Wakashuka wakaja wakatengeneza low of the day yao. Umeona? Kwa hiyo Ijumaa high of the day ilikuwa hapa, low yake ilikuwa hapa. Umeona? Kwa hiyo wakaja wakafika hapa, lakini wakatengeneza ile low yao, wakaanza tena kurudi. Wakati wanarudi, maana yake wanakuja kuivunja, wamekuja kuivunja hii low of the nini? Low of the day ya Alhamisi. Umeona? Hii low of the day ya Alhamisi walivyoivunja wakapush kidogo, wakaja tena hapa wamekuja kui reject, kui retest, yani kukaa na rejection kwa sababu ya nini? Ya hii buying pressure hapa. Umeona? Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana soko likifunguliwa Jumatatu inatuonyesha kabisa hawa buyer wameanza kutake control ya hii soko. Kwa hiyo hapa unatafuta 20 na zenyewe za kubuy. Umeona? Unatafuta tu entry za kubuy pia hapa. Kwa hiyo ukiingia, ngoja niingie kwenye 15 minutes. Kwenye 15 minutes. Umeona kwenye 15 minutes inaonekana hivi. Ndio kile nilichokuwa nakielezea. Maana yake siku ilivyo ile Alhamisi Candle ilijifunga, maana soko lilifika low of the day yao ilikopo hapa. Low of the day yao ilikopo hapa, ilikopo hapa kwa sababu high waliitengenezea huku tarehe 1, umeona? Waliitengenezea huku. Kwa hiyo kupo na KM pattern hapa, ndio maana wakashuka wakatengeneza hii low. Hii low walivyoitengeneza sasa, ndio maana niliichorea. Wakati tarehe 2, tarehe 2 iko hapa. Tarehe 2 hii hapa, umeona? Candle hii hapa, kuna hii candle hii hapa nyekundu hiyo. Kwa hiyo walianza kwa kufanyaje? Kwa kushuka ile saa 6 usiku, ya saa 6 usiku. Saa 6 usiku hii kicandle hichi hapa kipini kilianza, wakaja wakashuka, umeona? Wakashuka wakashuka wakakutana na hii low of the day ya Alhamisi iliyotengenezwa, wakashindwa kuivunja, wakareject, wakapanda, wakapush, umeona? Kwa walivyopush mpaka saa 11, umeona? Wakawa wametengeneza hii pattern hapa, umeona? Kwa hiyo hii pattern walitengeneza, maana yake wakaja wakatengeneza hii high ya kwanza hapa, wakawa rejected, wakashuka, umeona? Wakashuka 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 hapa, wakaanza tena kupanda, wakapanda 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 hadi karibia saa 4, umeona? London session ilipofunguka wakawa wametengeneza double confirmation. Kwa hiyo maana yake picha ya hapa, maana yake kama walishindwa kuivunja hii level hapa, walivyoshindwa kuivunja hii level hapa ya low of the day ya Alhamisi. Kwa ile Ijumaa ilivyoanza akashindwa kuivunja hii level, wakapanda. Maana yake nini? Wanaenda kutafuta high. Ndo maana hizo high of the day, sijui low of the day, ndo wanazozitafutaga hivyo. Na wakishazitafutaga hivyo, maana yake wakikutengenezea pattern, reversal pattern, double confirmation hizo au M, E, double confirmation maana yake ndio hizo M pattern. Double confirmation maana yake ni M pattern au W pattern. Kama M pattern maana yake ikitokea kwa juu kwenye nani, kwenye resistance. Kwenye support maana yake inakuwa ni nini? Ni W setup. Kwa hiyo saikolojia ya hapa maana yake walitengeneza double confirmation hapa kwa mpaka London session saa 4 ile wakati inafunguka hapa pap, ndio maana walishuka, umeona? Wakashuka. Kwa hiyo washatengeneza nini? Washatengeneza structure. Wakashuka wakaivunja ile low of the day ya Alhamisi, wakaja wakairetest, umeona? Yaani sheria ni zile zile, wakivunja warudi walitest. Kwa hiyo hapa kwa sababu 15 minutes unaona imejifinya, ila hapa ndo ile watu mtu unakuta kashasoma saikolojia hapa, anaingia kwenye 1 minute, umeona? Anaingia kwenye 1 minute, unaona mtu, hey, mtu kaingia kwenye 1 minute, ndo saikolojia hizi hapa. Kwa sababu ukiingia kwenye 1 minute hapa picture yake ndo utaiona vizuri, umeona? Ndo utaona picture yake vizuri. Umeona sasa? Hiyo pattern yao walioitengeneza ni hii hapa. Ile double confirmation yao ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Hii hapa. Walivyo push hapa, wakaja hapa, wakaja hadi hapa. Saa 4 wakaanza kuporomoka. Wakanani hapa, waka consolidate, mwisho wa siku wakaja wakafanyaje? Ndio hiyo, ndio ile retracement iliyokuja kutokea hapa, wakaja wakafanyaje? Wakashuka bap. Umeona? Wakatengeneza, wakawa wameipata ndio low of the day yao, yani the lowest point ambayo siku ya Ijumaa soko ilifika ndio hii hapa point. Umeona? Kwa ndo hapa kama mtu aliingia hapa, kaingia na lot size ya 1, soko limefika hadi hapa, unajua alichotengeneza kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo wao wanapoingiaga watu kwenye hizo 1 minute. Kwa hiyo lakini hapa mimi huwaga navizia sana hizi nani kubwa, risk reward ratio kubwa, lakini saikolojia wanayofanya ni hivyo hivyo kwenye time frame ndogo, kwenye time frame kubwa. Sema tu kwamba wewe kwenye time frame kubwa muda ni unabidi uwe mvumilivu sana. Umeona? Kwenye unabidi uwe mvumilivu. Kwa hiyo hapa ndio hicho saikolojia hapa, nimeelezea saikolojia hapa ili tuje huku tujue kwamba hawa watafanya nini. Umeona? Tusubirie wanafanya nini. Kwa hiyo kama waliivunja hii, walivyokuja wakavunja hii ndio lowest point wakawa wameitengeneza, ndio maana nikaicholea. Kwa hiyo hizi zone hizi hapa, hii zone ya hapa na hii, hizi mimi ndo zitadetermine mimi kama na buy au nafanya nini. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosubiria sasa, Ninachosubiria hapa walivyokuja wakawa wamepush hadi hapa kwenye hilo, ndio zile sijui news zilivyotoka waka rejected hapa, wakawa wametengeneza ile level, wakapanda. Umeona? Na walivyopanda, unaona kwenye time frame ya 1 minute hapa wakawa wametengeneza kinini, ki reversal pattern ya inverted head and shoulder. Umeona hiki hapa, hichi kipattern. Kwa hiyo sheria ni zile zile kwamba ni kuna zone inverted head and shoulder, ndio maana wakapanda wakapush. Umeona? Wamepush. Kwa hiyo wamepush, lakini wameanza tena wakuja wana consolidate kwenye hizo. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa hapa sasa hivi, kinachotakiwa maana yake hawa wanaweza wakaja yani extend kidogo hii zone, hii shoulder hii zone ya shoulder. Hawa wanaweza wakaja soko likifunguka wakafanya hivi, alafu wakaja hadi hapa, alafu wakishakuja hadi hapo, kiuhalisia manake wanakuwa wamevunja hii zone ambayo, kwa sababu hapa sasa hivi bado hawajaivunja tena. Hapa huwezi ukasema eti wameivunja hii zone ya low of the day ya Alhamisi, bado hawajaivunja, wana consolidate huko. Umeona? Kwa hiyo inabidi uone real push, yani kwamba real breakout. Kwa hiyo ikipush sio lazima hata ije kufika huku kwenye zone ya monthly. Hicho kilaini cheusi hichi ni zone ya monthly. Kwa hiyo wanaweza kuja waka respect hapa au hata wasifike kabisa, lakini mwisho wa siku watakapokuja hizo wamefika exactly kwenye hii zone, lakini inabidi itokee push ya maana hapa uone kabisa okay, wamefanya breakout. Hiyo ni real breakout. Ikishafanyika unasubiria sasa retracement wakiwa wanarudi, kama wakirudi, kwa sababu hii ni 1 minute. Kama wakirudi hapa kwenye hii zone wakiretest, unabuy. Umeona? Kwa sababu kwenye time frame kubwa nishapata kwamba kuna pin imejifunga, maana yake ni rejection. Kwa hiyo kama ni rejection, maana yake kwamba seller wamekosa nini? Wamekosa nguvu. Umeona? Kwa hapo mimi ninachotafuta ni setup za kubuy tu, sio za kusell. Kwa hiyo kama wakirudi hapa kwenye zone, maana yake una buy. Umeona? Au wanaweza kawa wana momentum sana. Umeona? Wanaweza kawa na momentum sana. Wanaweza kawa na momentum sana. Naomba sasa hivi ni shift kwenye nani, maana siwezi kupunguza zaidi hapa. Niingie hata kwenye 5 minutes. Umeona? Au wanaweza wakawa wana energy ya kutosha wakati wamekuja kunani hapa hivi, wakati wanarudi hivi, umeona? Wakarudi hapa hivi, wakija kuretest hapa kwenye hii zone, maana yake tumesema una buy. Sasa ukisha buy wanaweza wakapush hivi, unakuja tena unaangalia kwamba watafanya retracement kwa sababu hii kama wakipush maana yake watakuwa wamevunja hii zone ya monthly. Kwa hiyo principle ni zile zile, inabidi usubiri tena waje kulifanya retracement. Watafanya retracement kwa style yoyote, so sio kama hivi ninavyochora hapa, umeona? Ila mwisho wa siku ujue tu kwamba wakirudi hapa kwenye hii zone, kwa sababu sio wameivunja, wakirudi basi we buy, umeona? We buy, umeona? Kwa hiyo watakuwa wanaenda kwa style hiyo hapa, watakuwa wanaenda kwa style hiyo, au hapa hapa wanaweza wasirudi hapa kwenye hii zone, wakawa tu wana energy ya kutosha, wakapush wakafika hapa waka rejected, ndo wakarudi, afu wakapanda zao hivi, umeona? Kwa hiyo issue kama hizi hapa, umeona? Kwa hiyo ni kwenye hizo time frame ndogo ndo jinsi saikolojia yani ya kwamba hizo entry wanazipataje, kwa sababu unaangalia tu kwamba wamefanya nini, kwamba Alhamisi walitengeneza hii low of the day Alhamisi, wakati Ijumaa inaanza wakashindwa kuivunja, wakapanda kaenda kutengeneza double confirmation, wakaja wakaivunja, umeona? Wakashuka wakaivunja. Kwa hiyo walipokuja waliposhuka wakaivunja, maana yake nini? Maana yake walivyoivunja, maana yake unasubiria warudi sasa.
So walivunja, wakaja wakalitest, wakaja wakatengeneza hii level. Kwa hiyo hawa hapa, manake hii level wanaweza tena, kwa sababu si wamepanda wamerudi kuja kuitest hii zone hapa, pia wanaweza wakarudi tena huku chini hivi, yani kwamba ili wafanye, yani maana yake hapa anachotaka kuelezea ni hiki kitu hapa. Issue ni kusubiria tu confirmation kwamba wanafanya nini. Sasa hivi wako kwenye zone, wameenda kuitest hii zone ya hii zone hii hapa hii ambayo ilikuwa ni low of the day ya Ijumaa. Umeona? Wamekuja kufanyaje? Wamekuja kuitest kwa sababu si waliivunja. Yaani waliivunja hii hapa push hii M pattern hapa ilivyotokea, ndio maana wakavunja. Wameivunja, lakini hichi ki consolidation hapa maana yake ni wamekuja kulitest kwenye time, kwenye nani, kwenye time frame ndogo zaidi, waka consolidate hapa, alafu ndo wakawa wame push tena kwenda zaidi chini. Lakini sasa tuna hii exhaustion iliyotokea hapa, hii push ndio push ambayo imetokea kuja kulitest, yani ya kama kwenye time frame kubwa, umeona? Kwa hiyo hapa wamekuja tena, wamekuja kulitest tena kwa mara nyingine yani. Yani maana yake wamekuja kulitest kwa mara nyingine. Kwa hiyo hapa hawa wanachoweza kufanya, kwa sababu hapa naona wameconsolidate, wanachoweza kuja kufanya tena sio waje washuke tu waishie hapa, wanaweza wakaporomoka hadi huko, umeona, wakatengeneza double comp. Kwa hiyo hapa kama so wamekuja kuitest hii zone tena, kwa sababu hapa walilitest mara ya kwanza hii hapa, maana walivyotengeneza hii pattern hapa, wakaja wakavunja, umeona, wakaconsolidate hapa, mwisho wa siku wakaja waka nani na maana kwenye hichi consolidation ndio hichi kizoni ndio kichora hapa, hichi cha pink, maanake walikuwa wanadunda dui dui kwenye hichi kizoni kipya cha consolidation ambacho kilikuwa kina act kama support na hii resistance ambayo ni low of the day ya Ijumaa, ndio soko ikawa na dunda mo dui dui, mwisho wa siku wakaja wakafanya waka break. Kwa maana yake walikuja kulitest kwenye hii zone ya nani, ya zone ya low of the day ya Ijumaa, hii zone ya dotted line. Kwa hiyo walipofika hapa ndo wakatengeneza hii low. Hii low walivyoitengeneza hapa kukawa na rejection, umeona? Wakapanda, wamepanda. Kwa hiyo wamekuja tena kwa mara pili kulitest nini? Kulitest hii level, umeona? Kwa hiyo wamekuja kulitest hii level, maana yake humu wame consolidate tu humu. Wana consolidate. Kwa hiyo huenda hapa wanaweza karudi, so waishie tu hapa kwenye hii, wanaweza kaivunja wakaja tena hadi huku. Sasa wakishafika hapa, ukipata hapa pia confirmation ya kwamba unaona kuna rejection imetokea, soko likawa linaanza tena kupush, wewe buy, manake itakuwa imetengeneza double confirmation hii na hii, na kwa sababu tunatafuta nini? Entry za kubuy. Kwa hiyo zikikubali entry za kubuy, wewe una buy tu, umeona? Ila kuendelea hapa kutafuta entry za kusell inakuwa ina kwa jinsi kule pin ilivyojifunga ile kwenye daily ni strong strong signal. The higher the time frame, the higher the strong signal. Umeona? Kwa hiyo hapa tunatafuta entry za kubuy tu. Kwa hiyo entry za kubuy maana yake ni utazipata kwenye zone hii hapa, kwenye zone hii ikishavunjwa ikija ikiretest, au kwenye zone hii ikishavunjwa pia ikija ikaretest. Kwa hiyo hizi zone ndio una pay nazo attention. Hivyo simple. Umeona? Kwa hiyo na wakati hizi zinaendelea kupanda, kuna structure kwenye time frame kubwa huku sasa, kama kwenye sijui ndio H4 hapa, kwenye H4, umeona? Kwenye H4 pia unaweza, yani unaona kabisa kwamba picture, unapata picture hapa. Kwa mimi napata picture kwamba naona yani hii ni head, yani maana yake hii neck yake mimi ndaichukulia iko hapo, alafu hii yote na consider kama head, umeona? Kwa hivi hapa hivi vidogodogo hivi ni ki head and shoulder ambacho cha kwenye time frame ndogo ambacho mpando unaweza kuja kutokea ukawa una break ukaja hadi huku, alafu ndio ikaja ikarudi maeneo haya hivi, whatever vyovyote itakavyofanya, lakini hapo kuna structure head, inverted head and shoulder kama nataka aanze kujitengeneza hapa, umeona? Kwa hiyo entry hapa kwenye hii Hapa naona imejifinya sasa, kwa sababu kwenye entry ukiwa unataka kutafuta entry za mapema zaidi inabidi ukishapata confirmation, kwa sababu hapa ninaona kwenye H4, kwenye H4 pia kuna confirmation. Kwa sababu gani? Kuna hii candle hapa, manake hii kuna pin ilijifunga. Umeona hii pin ilivyojifunga, manake pia hiyo ni confirmation. Umeona kwenye H4, lakini siku ilikuwa haijaisha. Umeona, lakini ilivyojifunga hivyo maana ilikuwa ni confirmation. Lakini mimi sikutaka kufanyaje, sikuangalia kwa sababu sikutaka kuvunja sheria zangu. Natafuta, nasubiria candle ijifunge kwenye daily, na ikaja ikajifunga, ikaja ikajifunga masaa mengine manne, ikaja ikatokea candle ya nani, ya mabaya ambayo ikaengulf ile ime engulf hii body ya nini, ya hii pin. Kwa hiyo hii ni engulfing, hii candle ni engulf, ime engulf hii. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kwa najua kwenye daily kuna pin imejifunga kama confirmation. Kwenye H4 pia na bullish engulfing na I mean candle ya nani? Yes, ya mabuli bullish engulfing. Kwa hiyo hapa soko likifunguliwa, mimi ninachotafuta ni entry za kubuy tu. Stop loss kokote nitakapopatia entry hapa, niipatie hapa, niipatie kwenye zone hii, nije kuipatia huku. Stop loss yangu nitaiweka wapi? Nitaiweka huku chini. Kwa hiyo nasubiria tu entry niipate, nitaipatia wapi? Nakuja kuiweka tu chini ya nani hapa hivi, chini ya hizo zone. Umeona? Bado itakuwa ni tight. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa kwenye H4, kwa hiyo nakuwa najua hapa hii pin imeengulf. Kwa hiyo nitaingia entry mimi nitaitafutia kwenye H1 au 15 minutes. Kwenye H1 au 15 minute. Na kwa mimi hapa nitaitafutia kwenye H1 na sio 15 minutes. Kwa hiyo soko hapa likifunguliwa nitakuwa naangalia tu hizi zone hapa zinafanya nini. Nikipata entry ya kubuy na buy. Na buy. Na nikisha buy target ya kwanza sasa. Target ya kwanza. Kwa hapa nikibuy target ya kwanza ni hii hapa. Ni hii hapa. Maana yake stop loss nitakuwa nimebaia maeneo haya. Nitakuwa nimebuy labda si maeneo hayo. Entry itatokea, inategemea na entry itatokea wapi. Stop loss nitaweka maeneo haya. Target itakuwa maeneo haya. Unaona? Target itakuwa maeneo haya. Sababu kwenye H1 hapa pips hizi hapa zitakuwa kuna pips zina nani kidogo. Lakini ni kwamba nimetafuta tu entry ya mapema, lakini kwamba ikishafika hadi hapa, ninachomaanisha kwamba target inabidi iwe hapa. Kwa sababu gani? Wanaweza wakareject hapa wakaanza kurudi, si ufani. Lakini mimi ikishafika hapo itakuwa inazidi kunipa confirmation kwamba soko hili linafanyaje? Linapanda. Ninachofanya naweza tu nikarudisha nani yangu kwenye, unaweza mtu karudisha kwenye nini entry ulipoingilia, yani ndio ukaweka stop loss ikawa ni break even. Lakini kwa mimi hapo sitogusa chochote, nitaacha stop loss hii, bado kwangu itakuwa ni tight. Nitaacha stop loss hii. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo target ambayo nakuja kuiangalia mwisho wa siku kabisa, na nasubiria hichi kitu hapa. Risk reward ratio ya 4. Lakini kama soko litafanya hivi, hii momentum inayoitafuta ya kupanda ikishapanda, maana yake itakuja inaweza ikaja ikalitest maeneo. Yaani inaweza ikaja ikalitest kwenye hizi zone hizi zote hizi. Hapa au hata huku ikarudi, umeona? Alafu ndio ikapanda, umeona? Au ikaishia hapa, alafu ikapanda, umeona? Au ikafanyaje fanyaje ikaja ikalitestia sijui kwa juu hapa, umeona? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi nasubiria tu, maana yake kuna push najua itatokea kwenye hii time frame H1. Soko litapush, itapush, itapush. Mwisho wa siku itakuja tena kufanya. Kwa hiyo saikolojia nishajiandaa kisaikolojia. Wakati inarudi mimi sitoanza kupapalika. Najua okay, inarudi kufanya nini? Kufanya correction. Kwa hiyo inaweza ikarudia maeneo haya, then ikafanyaje? Ikashoot. Ikaja namna hiyo. Umeona? Au ikarudi hadi huku. Ikapanda, ikarudi hadi huku. Huku. Alafu ndio ikaja ikafanya Ikapanda. Kwa hiyo wakati inarudi hivyo, mtu akishaanza ina yeye inarudi, anasema inarudi, inarudi, hey, kwa sababu ikifika hadi huku, saikolojia hapa ikifika hadi huku, maana unakuwa kwenye positive nzuri tu, tegemea na lot ulotumia. Kwa wakati inarudi, wewe unaweza kusema zinapopungua zile, saikolojia yako wewe unaanza kusema soko linarudi, unasema ngoja una nani, unasema soko linarudi, unatoka. Unaweza ukatokea maeneo fulani ukawahi kutoka tu hapa hivi, ukatoka hapa maeneo haya, alafu ukasell stop loss ukaiweka hapa. Umeona? Unaiweka hapa stop loss, lakini kwa kutokujua saikolojia walioifanya hapa. Kumbe hao wanarudi tu kuja kufanya nini? Kuja kulitest. Na sio hapa tu, wanaweza wakarudi hata hadi hapa wakatishia tu huku. Wakafika hadi maeneo haya hapa. Umeona? Au wakafika hadi huku wakaanti kabisa, afu ndo wakageuka wakaanza kupanda. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana inabidi mtu una risk. Umeona? Sababu hizi stop loss wengine mtu unapoweka stop loss hizi unaziweka, lakini kuna muda unakuta yani wanakuhunt wanakutoa, umeona? Sasa wakikutoa kama uli risk vizuri, maana unakuwa una chance ya kufanya kuingia tena sokoni, umeona? Sababu wanaweza karudi hadi huku hivi wakafanya hivi afu ndo wakafanya wakaanza kupanda sasa mazima, umeona? Kwa mwisho wa siku lazima ufanye ucalculate risk. Kwa hiyo nilikuwa nasema hapa mtu akiona wakati inarudi wanaweza wakaja wakaishia hapa. Umeona? Kwa wakati inarudi hivi mtu alibuy kwenye positive anaona yeye wanarudi, anaona kama wanaenda sijui kuhit, kumbe huku unaweza kukuta hata hawaji kufika. Anatoka ana sell stop loss anaiweka hapa. Stop loss anaiweka hapa juu hapa. Anaiweka vizuri tu hapa. Umeona? Kumbe wakati hao wana, yani sasa hapa wakati wanashuka hivi, mtu hata kama ulisell hapa, saikolojia hapa inabidi ujue kwamba ikifika kwenye level fulani, either level hii au hii, nitaanza kulock profit au nitatake profit, kwa sababu watageuka muda wote, kwa sababu kule tayari buying pressure ishaonekana, kuna pini, umeona, na mpaka wanapush hivyo utakutana kuna candle kule kwenye time frame kubwa, ni kwenye time frame kubwa kule zinakuwa zina ile time frame kubwa husika, kunakuwa na candle tu zinafunguka candle, umeona, hizi noises zinakuwa hazipo hizi, unaona tu candle limefunguka, candle la mpando, mara candle ya mshuko kidogo, candle ya mpando zaidi, hivyo wanaondoka. Kwa hiyo ikishafika maeneo hayo ndio mtu anakuwa anajua anatake profit yake. Lakini sasa mwingine stop loss kaiweka hapa, anajua kabisa yeye, kwa sababu kisa tu soko huku lilikuwa linafika linashuka, anajua yes, kwanza soko lenyewe liko down trend, lakini soko likienda down trend, mwisho wa siku kuna muda inafika inafanyaje, ile trend inaisha, soko lina reverse, linaenda kwenye direction nyingine. Kwa hiyo sasa wakati anasema kwamba stop loss yake kaweka hapa, wakati soko limefika hapa limebounce linarudi, anajua soko linakuja kufanya correction. Kila linavyofika hizi zone inavunja, linavunja, linavunja, mwisho wa siku inakuja inachukua stop loss yake. Umeona? Inapitiliza hadi huku soko linaondoka lile. Ndio hapo mtu anaanza kujilaumu, ningejua nisingetoa ile nini sijui stop loss, sijui nisingetoka. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu inabidi uheshimu stop loss, otherwise bora hata ulock au uweke kwenye break even. Umeona? Kwa kama hapa mtu maana yake alibuy soko likaanza kurudi hivi, kama anajihami, kwa sababu ushajua wewe kama unatafuta setup za kubuy, basi wewe lock somewhere, wakikutoa atakutoa, imradi usipoteze kitu, lakini unajua kwamba kuna chance nyingine naisubiria. Kwa hiyo AUD USD pia ni tunasubiria nini? Subiria buy setup. Mimi soko likifunguliwa hapa kwenye hii H1 hapa, nitaangalia yamefungukaje fungukaje, magap yamefungukaje, nikipata confirmation ya kwenye H1 hapa ya kubuy na buy. Kwa AUD USD iko pia namna hiyo.